Mkuu, kwa ruhusa yako naomba nichukue fursa hii kusoma taarifa ya kituo cha JKU Chumbuni. Eneo la ekari 20 limechimbwa visima vya maji safi na salama ambavyo vipo chini ya mamlaka ya maji TAWA. Lakini nne, eneo la ekari 5 kwa ajili ya kaya maskini. Lakini namba 5, eneo la ekari 10 ni kwa ajili ya raia ambao tumewakutia hapo, tumewakuta tangu zamani wapo wakifanya shughuli za kilimo kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Eneo la ekari 10. Afande mkuu wa JKU, eneo hili lipo chini ya serikali kuu hadi hii leo. Hata hivyo, JKU Chumbuni inaendelea na uzalishaji wa mazao mbalimbali kama ifuatavyo: 1, mipapai; 2, matikiti; 3, tungule; 4, mchicha; 5, bilinganyi; 6, pilipili boga na 7, muhogo. Malengo ya JKU Chumbuni kwa mwaka 2021 2022 ni kuendeleza vilimo mbalimbali ili kikosi kiweze kujiendesha katika mambo yetu ya ndani. Malengo hayo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa kilimo: 1, kilimo cha mipapai ekari 6, kilimo cha michicha ekari 5, kilimo cha tikiti ekari 3, kilimo cha pilipili boga ekari 2, kilimo cha bilinganya ekari 2, kilimo cha muhogo ekari 10 na kilimo cha tungule ekari 2. Hii ni kutokana na ukubwa wa eneo letu tunalolitumia. Upande mkuu wa JKU, kwa upande wa ufugaji, JKU Chumbuni inajiandaa kufuga kuku wa nyama na bata pamoja na kuku wa mayai na kienyeji. Upande mkuu wa JKU, tunatarajia kujenga banda jingine la vijana wa kujitolea pamoja na kukarabati banda la kuku. Sababu sasa hivi ambao kwa sababu kuna banda la kuku tulikuwa tunalitumia baada ya kutoka kwa ilikuwa hamna kuku tukawaingiza vijana. Lakini sasa hivi tunatarajia kujenga banda jingine ili lile banda letu lote tulifanyia ukarabati tutie kuku wote.
Funzi ya muhimu. Nabadilika. Kwa muda gani au sio?
Nifanye mimi kisha kupata mali na sio ndo mwenyewe. Sasa mimi naenda kumwambia tusio nataka hivi nifanye hivi nifanye hivi.
Hebu tusichukue muda mrefu vitu kama hivi bwana. Sawa?
Sawa.
Take off. Sawa?
Sawa. Ndio.
Kwa sasa hivi
Sasa ndio tupo sisi hapa. Na wale kuku tunafuga kule.
au mmeanza kuuza tayari.
Tushauza. Wabakia kama wawili watatu.
Kwa badala kwa watu mna
Kuku chumba kile kule kwa sababu kile kule kubwa sana hiki.
okay.
Alafu ndo tunatumia sisi kidogo kwa sababu unajua ndo kama ofisi sasa ndo tunafanya kama ofisi.
Nataka tukaone kuku. Kuku wenyewe si hamna wasema?
Kuku hamna tena, wamebaki wawili tu. Ndio tukione cha kuku. Mimi kaanzisha kufanya kazi yetu ambaye nataka nianzishe wale bata wakue. Naomba chakula hapa nataka waishakuja wote hapa kwa sababu watakuwa na njaa. Wakiwa na njaa wote wanakufuata.
Uongeze sasa.
Baada ya miezi mitatu afanye Isha.
Sawa eh? Hapo kuna wale bata mzinga wale. Hamwezi kufuga nyinyi wale? Wale wakubwa wale. Eh. Kuna bata fulani mzinga wale.
Ndio, wanajua wale wana wadudu hapa, wana madudu marefu hapa na shingo zao kama mbuni kidogo.
Hawezi kuumea hapa.
Wanaweza
Wanakaa pamoja na hawa wale au wanakuwa tofauti.
Tafuteni na wale bwana. Sana. Si mnaweka partition tu hapa, mnakata mnaweka
Zao
kama serikali. Mnaenda kama serikali.
wingi ya maji hapa wanakuwa kupita tena hapa na kwa mkono. Kuna visima vingi sana. Akilishahidi hata kumbe ni kisima tu.
Anakuja sasa kwa nini msitoe matangazo mkafanya biashara? Nao si kujua nini? Kujiongeza na ujasiriamali huu. Watu wanataka mipapai sana mashamba.
Ndio. Na siku hizi ndio imekuwa biashara kubwa sana.
Sasa pandeni mingi humu. Hiyo ndio kujiongeza kwenyewe huko. Sawa Captain? Usishie kujifungia wewe tu hapa hapa. Panda mingi, tangaza biashara JKU kuna mipapai inapatikana. Kama ukuona watu wanapishana na magari. Sawa?
Ndio.
Lazima tu.
Mradi kama huu wa JKU, JKU ipate manufaa, serikali ipate manufaa, na tupanue, eh? Sio tumejibana tu wiki, eh. Sawa?
Ndio.
Kama sehemu zipo tuongeze, sawa eh?
Sawa.
Kikubwa kwa askari nidhamu, sawa eh? Nidhamu na kujali chenu, kujali chako, sawa? Kujali chako. Unapowekwa msimamizi wa kituo, simamia na kuwa mwaminifu hapo ulipo, sawa eh? Halafu shauri kazi zako, usikukataze ufanye muda ukiwa free, sawa? Lakini na kazi za serikali uzifanye. Wengine mnakaa majumbani, ile hiyo taarifa nayo. Ukiwa kwenye kituo kama hiki unakuwa wewe yani kama raia vile, sawa eh? Tujirekebishe. Najua sio kituo hiki, hilo nalisemea kwa wote, sawa eh? Lakini kama tunafanya tujirekebishe. Hilo gwanda hilo ndo nakupa wewe mshahara. Sasa muda wote huko nyumbani huko, kipindi cha mavuno tu ndo unaonekana, au kipindi cha kilimo, hilo sio jeshi, sawa?
Sawa mkuu.
Hizo tabia zipo. Na ishu ya vijana nimeshazungumza, alipo kijana ambao yuko sehemu hiyo. Hii mtu mwezi mzima haonekani, alafu siku ya posho anaingia na nyinyi mnampa. Ikishafika wiki mbili kijana mtimueni aje na mzazi wake. Hapo ndo tutafuata sheria sasa. Kwa sababu haiwezekani mzazi amemleta kijana kwetu, umemtukabidhi. Kwanza mnajua yuko wapi? Ndio hao vijana wengine hao wanakwenda kufanya mambo ya ajabu, wanawajia na mimba wasichana hao. Tuwe na makini, nyinyi ndio mmekabidhiwa wale vijana. Zaidi ya wiki mbili kijana hayupo, chukua hatua. Mwezi mwingi sana. Nyinyi mko kwenye kituo hapo mmeaminiwa. Sawa, tija ionekane. Sawa? Tija tusimamie vijana vizuri hawa na sisi wenyewe. Sio na wewe unakaa kama wanasema nini bwanyenye. Na wewe mwenyewe fanya, mfundishe. Kwa sababu unasema mnapanda muogo, wanapanda muogo vijana alafu nyinyi mnarudia tena mkaangalie amekaje, hapo hamwafundishi. Sawa?
No, sawa.
Hapo hamfundishi kwa sababu kama unapanda wewe, lakini muelekeze hawa vijana watoke na kitu humu ndani. Sawa? Wazee wametuamini, wazee wao wamewaamini, wametuamini, basi atoke na kitu. Na ndio maana kijana ambao hana nidhamu sio kukaa naye. Sawa? Matron, fanyeni kazi yenu, sawa? Matron, fanya kazi yako. Vijana wetu wa siku hizi hawa tunawajua. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuwe makini. Kijana asiharibike mikononi mwetu. Sawa? Tujitahidi kijana ameingia humu atoke kwa sababu hawa mimi ndo nitapendekeza hawa vijana hawa. Ikitokea ajira tunaanza kwao. Sasa kijana kama nidhamu huyo sasa, umeelewa? Hafai. Kama tunalea vijana hawana nidhamu hafai. Utampa tena nguo ya jeshi wavae? Utampa ajira? Sio siri, ule wakati wa kuchukua vijana ambaye hajui funga wala fungua mguu, wakati waje vijana hawa tunao umepita. Sawa?
Sawa sawa.
Na hilo nitaliomba ngazi za juu, na sio la kuomba kwa sababu lipo wazi. Haiwezekani kijana yuko hapa wakati wa ajira unatafuta vijana tena uraiani, hatuwatendee haki ambayo yuko willing kwa sababu hawa lazima mwenyewe awe anataka kuingia humo.